Yesu ndio njia, eh? Ndio uzima, ndio uponyaji, ndio maono, ndio msingi. Sasa kama bado utakuwa katika ile msingi ya wale watu, hata usemage Bwana ukaso, Bwana ukaso, kazi yetu, kazi ya bure. Maana na kiuko la paka uanguke kwa kitanda bubu. Nini? Hata saa ingine wakunyonge paka wachabuka asubuhi. Bali unalala hao. Lala wapi jana? Wewe nasikira bana mtu kikema nani? Wakurigirie na blanket kachu kusono konde ndakindo na. Bwana sio sana. Eh? Mwingine ame guruto guruto kubuka asubuhi wako mpaka kachumbwa ni mafu. Atsina ni Bwana ukasa. Sasa ulipambana na wale watu. Sio kitu rahisi hivyo. Eh? Sasa wewe kazi yako ni kusema hata ninarogwa, ninarogwa. Mimi na wanaeleza kwa watu. Mimi sisemi ati wachawi hawako. Wako. Lakini mchawi wa kwanza ni wewe. Maana wewe hutaki neno la Mungu. Wewe hutaki msingi. Wewe unataka maombi. Maombi ile inakuwa ni first aid. Haleluya.
Amen.
Kitu cha muhimu ni neno. Eh? Neno ndio Mungu mwenyewe. Neno ndio Yesu mwenyewe. Biblia inasema kwamba haya yote yataisha, lakini neno litama. Kurudi kwa Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na bila neno hakuna chochote kingefanyika. Haleluya.
Amen.
Sasa watu wengi wamekaa katika maisha yao hawataki neno. Kama siku moja tulienda mahali na kijana wangu, tumealikwa mkutano, hai wakafurahia, wakasherekea, wanini, wakashangilia. Hai. Sasa sarakasi niliona ni watu wanaimba, watu wamejazana hivi, watu waliimba vumbi vumbi, hata mpaka watu wanakohoa. Wakati mtumishi wa Mungu amekaribishwa, amepigiwa makofi, anaenda kusimama kwa pulpit ya hubiri. Kwani kulikuwa na mtu? Hakuna. Mpaka nikamwambia kijana wangu, hata tikiti ya mzee bibi. Dai no inadu. Nikamwambia kijana wangu, tikiti yetu imeenda bure. Ingawa tumelipiwa ya kurudi, lakini ingawa tikiti ni sawa, lakini masaa yetu imepotea. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa wapendwa.